Ruto and get Gachagua for free. The two go, the two people go, waende pamoja.
Shongwa utakuwa kwa hatari na utakimbishwa na government na hakuna atakuhurumia. Kwanza watu wako wataimba.
Nilipambana na Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Kenya nikiwa tu mbunge wa kawaida.
Piga stori yako, uza sera zako, wachana na mimi.
It's about to go down.
Mimi nataka niwaulize, kunipigia kura 2027. Muko tayari jameni kushirikiana na mimi tupeleke hii Kenya mbele?
Hey! What?
Muko tayari jameni kushirikiana na mimi tupeleke hii Kenya mbele?
Ruto unasema wewe ni Mkristo.
Sasa kama watu wa kanisa hawasikizani,
We utalia kutushinda.
Sisi watu ambao kuokoka inakuwaga kizungumkuti, tutafuata nani?
Oscar Sudi alikuwa wapi?
Kila kitu ikifanyika Sudi, hata niliona wengine kotini Sudi. Sasa mimi jameni,
Oscar Sudi angepewa hiyo mswada yeye mwenyewe akelee kwa bunge. Why you want to conflict us with the Kikuyus?
Friends abandoned us. Business associates betrayed us.
Unaona mama akilia hapa.
Please take care of your families. Those are the only people you can rely on.
Unaweza kuanza safari na mtu na kwa roho yako you mean well, si ndio?
Exactly.
Na unatamani mtamaliza pamoja, yeah?
Lakini hata mimi ninajua nilikuwa najiuliza how come.
Lakini ukiwa unafika pale karibu mnaendelea, unaangalia nyuma, unaona kiti ya nyuma imerushwa nje na kuna mwingine ameishika huko, unamuuliza passenger ndio huyo ameporwa mali. Ai, mnaendelea, gurudumu imeshuka, unamuuliza wewe fanya repair. Badala ya kufanya repair ameenda na hiyo gurudumu, ameenda kuuzia mwingine, kuweka kwa gari ingine.
Dismiss.
Mnaendelea, unaona sasa, jamani, tukiendelea hii safari, hii gari haifiki pahali inatakikana kufika.
You know you can be prosecuted for that.
Eh?
You know you can be prosecuted for that.
Si ndio hivyo? Inafika wakati unasema ai, hii hata kama tulikuwa tumekubaliana ati tutabadilishana pale mbele, hapa hakuna kitu tutabadilishana, kwa sababu tutafika pale mwisho hata gari yenyewe itakuwa na chassis peke yake, kuna gari ya hata ya kupatiana.
Yesu!
Sijui kama mnanielewa jameni. Nilisikia wengine wakisema, nikasema unajua mimi sipendi kutusi mtu yeyote.
Hey! Nkata atoge.
Lakini kuna mengine unaweza kukubaliana na mtu, mengine unakataa. Tuliambiwa siku ingine ya kwamba ni mshenzi peke yake hawezi kubadilisha fiki. Nikapiga makofi sana, nikasema hiyo ni point. Hiyo ni point mzuri sana.
Amekuwa mkora, amekuwa mjanja.
Kisemekana tuende nyumbani pia tuko tayari.
Hata kuchoma makaa ni kazi, anaweza kwenda kufanya hiyo.
The funniest thing, wameongozwa na Wakikuyu kukuja kuguza mlima. Yeah, wanaongozwa na Wakikuyu kukuja kuguza mlima.
Ombi langu tu kwa watu ya mlima, msikubali kugawanywa, na sio lazima niongoze nyinyi. Kiongozi mwingine wote anaweza ongoza watu ya mlima.
Mimi niliwaambia nilipambana na Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Kenya nikiwa tu mbunge wa kawaida. Wewe usijaribu kufikiria ati unaweza nitisha sababu uko na cheo inakaribia rais hapo. Mimi hakuna mtu anaweza nitisha hii Kenya.
Anampangia ndio aende afanye kazi ingine.
From my heart. Raila kuingia serikali, kutoingia, that is not my problem. Leadership ile iko juu, kiti cha urais, that is where the buck stops. The reason why we sing praises for Kibaki is because Kibaki performed, including myself na wale watu wengine wako katika hii nchi yetu ya Kenya ambao walikuwa wana biashara. We know zilinawiri wakati wa Kibaki. No one remembers who was Kibaki's vice president. No one remembers who was Kibaki's minister for what. We remember Kibaki's era. So when you manage your economy well, wewe ni wewe, watu wanakumbuka. If you misgovern a country, kama wakati Wa wenye wameharibu nchi, we remember those people. Sio makamu wao, sio sijui nani, sio mawaziri wao. So rais akiona atasaidiwa na Raila, it is okay. He has his rights to choose his government the way he knows how, or the best way he knows how. But I want to say from my heart, wale watu tunaongoza na tunawasikiza hapa mashinani, they are a very unhappy lot. Hawa watu wamekasirika sana na hii serikali. Wamekasirika kwa sababu you cannot come uambie mtu ni mwenda wazimu, then 2 years down the line he's capable of being anything. Hawa raia wakawekwa poison katika roho zao, wakaambiwa hawa watu ni wabaya, these people are bad, muamuke mapema kama dhuraku dhuraku, tuwafukuze waende nyumbani. Sasa siku hizi tunaona ile maneno mzuri yote ya hii serikali inaenda kwa raia, kwa Raila, kwa ngome yake, wale watu ambao hawakupigia hii serikali kura, wale watu ambao walituhangaisha sana.
He promised the people of Kenya that under his watch, his deputy will never be humiliated.
It is only 2 years I cannot imagine.
Unaweza kuwa unadhania you are impeaching Rigathi Gachagua, kumbe umeanza safari yako ya kujitoa kwa kiti wewe mwenyewe.
Hawa raia waliamka kama dhuraku, ndio watoto wao wanafurushwa kule Kariobangi.
We are dealing with a black man with a very black heart.
Mheshimu Deputy President.
Hatujaona makosa. Wananchi mmeona makosa ya naibu wa rais?
Hata kama mnaona ni mweusi sana, he is not worthy of your respect.
After kumuimpeach hivi, sisi tutokeze kwa barabara. Wacha tukutane. Mumwaga ugali, tumwage kitoweo, tukutane sasa.
Kisemekana tuendelee na kazi, tuko tayari. Kisemekana tuende nyumbani, pia tuko tayari.
Umeteswa, Wakenya wote wameona.
Hata kama tutaenda nyumbani, ombi langu tu kwa watu ya mlima, msikubali kugawanywa.
Suffering breeds character, and character breeds faith, and faith never disappoints us.
Na sio lazima niongoze nyinyi, kiongozi mwingine wote anaweza ongoza.
Tuko na wewe, usitishwe na mtu.
And you people in Central Province, you must ask yourselves, in whose hands will you be safe?
Hawa raia ndio wanaambiwa kila siku maziwa itapanda bei, sijui kahawa italipwa vizuri, majani italipwa vizuri. It ends up being lip service.
Sasa watu wa mlima, mbona nasikia mnataka kutoa Gachagua?
Hiyo miaka 2 ile kitu tunaweza kupewa award kubwa sana ni kulimana. Tumelimana mpaka tumemaliza.
Nilisikia mnataka kutoa Gachagua.
But for me and the people I represent, they are not happy.
As long as I'm alive, sitakubali akuwe impeached.
Utadu.
Simwache amalize hii yake 5.
Mnataka viongozi wa kuunganisha Kenya ama wale wa ukabila?
The next election is 2027.
Situtishe kama uko na personal challenges. Address your personal challenges as an individual.
Wanasiasa wanapeleka watu hivi na ni waongo.
Kubebwa kama wajinga. Huwezi kuja hapa uambie mtu ni mwenda wazimu, then kesho yake unawaambia vile ni mzuri, na sasa watu wenye walikuchagua na watu walichagua hii serikali wamekuwa hao ndio watu wabaya katika nchi ya Kenya.
Watu watarudi kwa hii raia.
Stop telling people at night that William Ruto is a one-term president.
Kimani Ichung'wah akuheshimu.
Kimani Ichung'wah.
Yes.
Kimani Ichung'wah, listen to me.
Akuheshimu. Awache madharau. Tunaona hata akisalamia rais anaweka mkono kwa mfuko. Huyo anatakana kunyoroshwa viboko. Kama hakunyoroshwa kwa primary, sisi wengine tutanyorosha yeye. Kwa sababu
Yes. Sasa unaonekana kama you are the best. You are the best. I'm telling you this. Shimo lako limeshimbwa.
Ilikuwa niende maandamano jana, wakasema hiyo maandamano ni GN GZ kingani sijui.
Wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z.
Yule anasema ati vijana ati wanashika simu ya iPhone,
wanafika kwa maandamano na Uber,
ati na wanakwenda kukula
KFC, kukula kuku na minofu.
Wewe ulikula kwa mama yako? Usiongee kama wewe ndio Mount Kenya umetairisha watu. Enda slowly slowly.
Watasulubisha Gachagua kwa vituko vituko, na wewe ndio controller. Then itafika mahali itageuka, kuna mwingine atakamatwa mahali, then a third round itakuwa ni wewe. Utaangushwa mpaka utaanzia kukimbishwa na makachero.
Hamnipendi, lakini mimi sasa si lazima nipendwe.
Sawa?
Si Pastor Dorcas ananipenda?
Sasa iko haja gani mimi kupendwa na wanaume?
This grammar na wow.
Kuja hapa tena kanisa hii.
You will not intimidate anybody in this government.
Kama mnamtoa msikuje hapa. Jumapili hapa hakuna Mkikuyu ataingia. Wakikuyu don't come here this Sunday.
Hao sasa ndio wanachochea Wakenya.
Kwani yeye ndiye anatairisha watu? Ati amekataa kuwatairisha?
Utakubali mtu achochea watu against William?
Let me tell you, watu wa Mount Kenya. Niulizeni mimi ndio niko hapa.
Ichung'wah, listen to me. Unaona kama you are safe, lakini utaanzia kukimbishwa. Na hiyo kachia umekalia utawekwa chini.
Kuna watu hii Kenya wamefikiria ukikuwa kiongozi na ukue pale juu, hawa watu wengine wote wako hapa chini ni takataka.
Yaani utaamka asubuhi moja uone gazeti top imechorwa wewe na imewekwa X, hautakuwa majority leader na utakimbishwa mpaka kwa laini ya CDF, utatoroka. Ndio normally I do say, hata ukaona mwenzako ana makosa na ukaambiwa patie punishment, mupige na makaratasi. Chukua makaratasi piga yeye.
Yes.
Sababu unaweza piga na mawe, kesho usikie wewe ndio unapigwa, upigwe na chuma.
Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Kimbisha mtu si sana, kadogo.
Ndio.
Ili siku ya kukimbishwa kwako neema ikuokoe.
Yes.
Ichung'wah utakuwa kwa hatari. Na utakimbishwa na government.
Yes.
Na hakuna atakuhurumia. Kwanza watu wako wataimba.
Yes.
Watu wale unawakilisha. You will see.
Mimi niliwaambia nilipambana na Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Kenya nikiwa tu mbunge wa kawaida.
Piga stori yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu.
Position has always been that impeach Ruto and get Gachagua for free. The two people waende pamoja. Ndio wengine wanasema kufa dere, kufa makanga, si ndio? So we want to impeach Ruto and then we get nani for free. Gachagua of course comes as a package, as an addition to that.